Jamani, mimi nina maneno machache sana kama message ya ufunguzi. Kwanza, kama wachezaji mmetuinua sana Dodoma, hongereni sana. Mmetuinua sana Dodoma, hongereni sana. Naisemea hivi kwa sababu muda umeanza kubadilika kuangalia sasa kwamba sport imekuwa ni zao la biashara. Kama nilivyosema awali, walio wachezaji wazuri wanafaidi, lakini ikifika kwamba umezidisha hilo, ukifika umezidisha hilo, linaondoa hata kile kipaji. Sasa inafika hata coach sasa naona wewe uhongeki, hakupangi. Muone mchezaji ambaye kwa bahati mbaya ameumia kwa kipindi kirefu, bado ana sustain maisha yale kwa kipindi kirefu. Lakini ili hilo lifanyike, lazima pande mbili zote, wenye kuongoza mchezo na wachezaji wenyewe, lazima washirikiane. Najaribu kucite mchezo mifano midogo midogo ya wachezaji wengine vile sijajua ni marehemu ambao ninyi hamkuwajua kadhalika, lakini inatosha kusema tu kwamba bora maisha madogo ya wastani kwa muda mrefu kuliko maisha ya juu katika vipindi ambavyo vinakuwa vimekwenda mambo kombo. Kwa hiyo hili mnalolifanya sasa hivi ni kuhakikisha tu kwamba wachezaji wetu waione kesho ikoje.
Mimi naitwa Shabani Juma, ni mchumi wa jiji la Dodoma, lakini pia ni katibu wa kamati ya uongozi ambayo inaongoza timu. Ukiachilia mbali katibu wa timu, mimi ni katibu wa kamati ambayo inaongoza timu ya jiji la Dodoma. Lengo ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia ili waweze kucheza mpira wa kisasa, kwa sababu kuna mafundisho ya uwanjani, lakini pia kuna mafundisho ya maisha ya mpira ambayo wachezaji wengi wa Tanzania wamekuwa wakiyakosa. Kwa sisi Dodoma Jiji tumeanza, hii ni hatua ya awali, lakini tulikuwa kuna mwendelezo, kwa sababu ili kuwatengeneza watumishi lazima wafanyie semina, na wachezaji ni kama watumishi wengine tu. Kwa hiyo na wenyewe inabidi tuwatengenezee mazingira ya kuwa na haya training za mara kwa mara ili kuwafanya waweze kucheza mpira na kuishi maisha ya kisasa. Hii semina leo ni pamoja na maandalizi ya mechi ijayo inayokuja na zinazokuja. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kwa hiyo sina subiri na Mungu, kwa sababu psychological wachezaji wako vizuri, wanaendelea kupata mafunzo ya uwanjani, wamepata mafunzo ya nje ya uwanja, wanapata chakula kizuri na maandalizi mengine yako intact. Kwa hiyo tunaamini kabisa tupate mafanikio makubwa.
Hizi semina kwanza sio mara ya kwanza kufanya. Mimi binafsi huwa naendesha semina hata kwa timu za taifa, timu za vijana, hata wale vijana walioenda Gaboni wakati ule, hawa timu ya taifa waliokwenda AFCON, waliokwenda Egypt, huwa semina ni moja kati ya vitu ambavyo huwa katika football havikwepeki. Ingawa utaratibu huo hapa haukuwepo, kwa sababu hata sisi binafsi tulijifunza baada ya kuona kina Kalusha Bwalya ambao Zambia ukienda kule ni vitu vya kawaida. Unajua tangia mpira ulivyotoka kwenye level ya amateur kuja kwenye professional football, kwa maana ya wakati ule mchezaji alikuwa anacheza mpira wa ridhaa, lakini baada ya mabadiliko kufanyika kutoka kwenye mpira wa ridhaa kuja kwenye mpira wa kulipwa, manake mchezaji ni mfanyakazi wa kucheza, I mean kazi ya kucheza mpira, sio kama anacheza mpira. Sasa kuanzia hapo tayari mchezaji anatakiwa atambue ile tasnia ambayo anaihudumia. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa katika semina kama hizi huwa zinaongeza weledi kwa wachezaji. Kwa hiyo hii sio kwa mfano kama kufanya Dodoma Jiji ndio mara ya kwanza mimi kutoa semina hii hapa, na baada ya viongozi kwa sababu wanajua huwa hizi semina huwa tunaziendesha, lakini pia hata semina za waamuzi ambao uliona waamuzi walianza pale kutoa semina kwa kuzungumzia kanuni za 17 laws of the game, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia wachezaji, kwa sababu hata mimi binafsi ukiniuliza kipindi nacheza, fursa hii nilikuwa siipati. Kuna kanuni nyingi ambazo mimi nilikuja kuzijua baada ya kustaafu mpira, ndio nakuja unakwenda kufanya kozi za ukocha na kozi za waamuzi, ndio unakutana kumbe tukio lile la offside ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia sana kuongeza commitment ya wachezaji, lakini pia kuongeza na usahihi wa kufanya maamuzi ndani ya uwanja kwa wachezaji.
Kwanza mimi nitoe shukrani za dhati kwa mkufunzi ambaye amekuja kutupa semina hii ambayo tulikuwa nayo muda mfupi uliopita. Lakini kubwa, sisi kama wachezaji ni watu ambao kwanza wachezaji wengi ambao tunacheza katika hivi vipindi vya mipira tofauti ni watu elimu yetu hata ya kishule ni ndogo. Ni wachache sana wenye elimu kubwa ambayo naamini kabisa elimu ya shule inaleta ufahamu mkubwa sana kwa binadamu. Na mambo mengi ambayo yamezungumzwa leo ni mambo ambayo sisi wengi tulikuwa wengine tunayafahamu, lakini labda kuwafahamu kwetu tulikuwa sio kwa uweledi zaidi. Lakini leo tumefunguka masikio yetu na kujua Jinsi gani ambapo tunatoka na jinsi gani tunapokwenda tunaishiaje. Mimi naamini sisi kama wachezaji, hakuna mchezaji ambaye afurahii kufikia malengo. Ili ufanikiwe malengo inabidi yale ambayo unayafanya yote ambayo yatimie kwa wakati. Naamini tuna mchezo mgumu wa Namungo Jumapili ambao ili tusonge mbele na tufikie malengo inabidi tupate ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejitayarisha kwa kupata ushindi ili tuweze kufikia malengo ambayo timu na wananchi wote wa Dodoma wanategemea kutoka kwetu sisi. Mashabiki wa Dodoma Jiji sina budi ya cha kuwashukuru kwa sababu ni watu ambao tumeshikana muda mrefu mpaka leo. Mafanikio yetu yote tunayopata ni nguvu yao pia imetumika. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuahidi tu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili, na Mwenyezi Mungu akitujalia atatupa matokeo mazuri.